Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Tunashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Tunashukuru Mungu ametuwezesha tumemaliza mwezi wa Januari na tumeanza mwezi mpya, mwezi wa pili. Ni jambo la kumshukuru Mungu, maana sio kwa nguvu zetu, sio kwa uwezo wetu, ila ni kwa neema na kwa baraka kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Jumapili ya leo, ikiwa ni Jumapili ya kwanza kwa mwezi wa pili, tunaambia Mungu ni asante kwa yote ambayo anafanya katika maisha yetu. Na pia ninakuhimiza uwe umefika katika misa takatifu, umeshiriki katika misa, umesali na wenzako, umehubiriwa na mapadri wako katika parokia. Pokea Ekaristi. Tuendelee kutembea pamoja kama taifa lake Mwenyezi Mungu. Usibaki nyuma. Tutembee pamoja kama taifa lake Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuombeana, tuendelee kuombea nchi zetu, tuendelee kuombea viongozi wetu wa kanisa na viongozi wa serikali, na pia kwa njia ya kipekee tuombee familia zetu. Zinahitaji maombi sana. Na mtuombee sisi ambao pia tuko kwenye huduma, tunahitaji maombi yenu sana. Tunahitaji support yenu ya sala, ya kifedha na kila kitu tunahitaji ili kazi ya Mungu iweze kuendelea. Tumsifu Yesu Kristo. Jumapili ya leo tunaenda kupata somo kutoka Mambo ya Nyakati wa Pili, Second Chronicles, sura ni ya 20, tasoma mstari wa kwanza hadi 12. Baada ya muda, majeshi ya Moabu na Amoni pamoja na baadhi ya Wameuni waliivamia Yuda. Watu kadhaa walikuja wakamwambia Mfalme Yehoshafati, jeshi kubwa limekuja kukushambulia kutoka Edomu, ng'ambo ya bahari ya chumvi. Tayari wamekwisha teka Hasason Tamari. Hili ni jina lingine la Engedi. Yehoshafati akashikwa na woga, akamwomba Mwenyezi Mungu amuongoze. Akatangaza watu wote nchini Yuda wafunge. Watu wakaja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda, wakakusanyika ili kumwomba Mwenyezi Mungu awasaidie. Yehoshafati akasimama katikati ya kusanyiko la watu wa Yuda na Yerusalemu, mbele ya ua mpya wa nyumba ya Mwenyezi Mungu. Akaomba kwa sauti akisema, Ee Mwenyezi Mungu, Mungu wa babu zetu, wewe ndiwe Mungu uliye mbinguni. Wewe unazitawala falme zote duniani. Unao uwezo na nguvu, wala hakuna awezaye kukupinga. Ni wewe Ee Mungu wetu, uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii wakati watu wa Israeli walipoingia katika nchi hii. Ukawapa wazao wa Abrahamu rafiki yako iwe yao milele. Nao wamekaa humu na kukujengea hekalu kwa heshima ya jina lako, wakijua kwamba wakipatwa na maafa yoyote, vita, maradhi mabaya au njaa, basi watakuja na kusimama mbele ya nyumba hii ya mbele yako, wakulilie katika shida zao, nawe utawasikiliza na kuwaokoa. Sasa watu wa Amoni, Moabu na wa mlima Seiri, ambao hukuwaruhusu babu zetu washambulie nchi zao walipotoka Misri, wakapitia kando kando wasiwaangamize. Tazama jinsi wanavyotulipa. Wanakuja kututoa katika nchi yako uliyotupa iwe mali yetu. Wewe ndiwe Mungu wetu. Waadhibu, kwani sisi hatuna uwezo wowote mbele ya jeshi kubwa kama hili linalotujia. Hatujui la kufanya, ila tunatazamia msaada kutoka kwako. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Mungu unao uwezo na nguvu, wala hakuna awezaye kukupinga. Hiyo ndio mada yetu. Mungu unao uwezo na nguvu, wala hakuna awezaye kukupinga. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ana uwezo na nguvu na hakuna awezaye kumpinga Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani ulimwengu usikie, watu wasikie, Mungu yuko na uwezo, yuko na nguvu na hakuna awezaye kumpinga Mungu. Mungu akisema, amesema. Mungu akiteua, ameteua. Mungu akibariki, amebariki. Mungu akiponya, ameponya. Mungu, ogopa Mungu. Mungu ambaye anatengeneza njia pasipo njia, ambaye hutengeneza maji, mito kwenye desert, kwenye jangwa. Muogope Mungu. Mungu hahitaji requirements za ulimwengu ndio aweze kufanya. Hapana. Ulimwengu au binadamu watasema ndio ufanye hivi, ndio ufika hapa, nitakana ufanye hivi na hivi na hivi ndio ufika hapo. Lakini Mungu atakufikisha bila hizo vitu. Ogopa Mungu. Hakuna anayeweza kumpinga Mungu. Hakuna. Hauwezi kupinga kazi ya Mungu. Hauwezi kupinga wale ambao Mungu amewateua. Hauwezi ukapinga hata huduma yake Mwenyezi Mungu. Utakufa wewe. Utajipata uko chini, huwezi tembea. Kierere yako itakuweka hapo tu chini. Acha Mungu aitwe Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Utaongea mbaya kwa kazi ya Mungu, kwa huduma ya Mungu, lakini utashangaa hiyo mbaya yako yenye unaongea unabaki nayo hapo, na kazi ya Mungu inasonga mbele. Amina. Kazi ya Mungu inasonga mbele. Ninamwamini Mungu. Mimi namtukuza Mungu, namwamini Mungu 100%, namwamini Mungu kabisa. Na najua hata vile neno la Mungu limesema hakuna awezaye kumpinga Mungu, na ni ukweli. Jaribu umpinge Mungu uone kama utaishi. Hautaishi, hautaendelea. Hautaishi, hautaendelea.
Utashangaa stori zako zimepotea tu, kama zitapotelea tu hivi hivi. Watu wengi walijaribu kupinga kazi ya Mungu, wako wapi? Wanajuta. Kwa hivyo hakuna awezaye kumpinga Mungu. Amen. Huwa naona watu wanasumbukana kuongea mbaya kwenye huduma, kuongea mbaya kwenye kazi ya Mungu, kuongea mbaya kwenye wale ambao wamejitolea kufanya kazi ya Mungu. Ujue unapoongea mbaya kwenye kazi ya Mungu, unapoongea mbaya kwenye wale ambao wanafanya kazi ya Mungu, unapofanya chochote ili kurudisha kazi ya Mungu chini, unapoteza wakati wako, kwa sababu hakuna aliyejaribu kumpinga Mungu akafaulu. Hauwezi. Ujue unapoinuka, mtu ukiinuka umpinge Mungu, jua kwamba huwezi shinda, kwa sababu ukishinda inamaanisha wewe ni mkubwa kuliko Mungu, na huwezi kuwa mkubwa kuliko Mungu. Huwezi kuwa mkubwa kuliko Mungu. Mungu ana uwezo, ana nguvu. Uwezo anaweza fanya chochote wakati wowote na mtu yoyote. Amen. Nimewitness mambo kama haya katika huduma. Unakutana na mgonjwa vibaya, unakutana na mtu amepagawa, unakutana, unashangaa itakuwaje. Hata sisi ambao tunafanya huduma tunashangaa itakuwaje. Unashangaa Mungu, kwa sababu nguvu tunazotumia katika huduma zinatoka kwa Mungu mwenyewe. Unashangaa mwenyewe anamponya, mwenyewe anamfungua, mwenyewe anambariki, mwenyewe anabadilisha hali yake. Amen. Ako na uwezo na nguvu, hakuna awezaye kumpinga. Sasa wewe ukijaribu, ukiinuka ati unataka kupinga Mungu, unataka kupinga kazi ya Mungu, unapoteza wakati wako. Amen. Unapoteza wakati wako. Utatumia fedha zako, utatumia ofisi zako, utaanza kushawishi watu, utafanya nini, lakini jua kwamba unapoteza wakati wako. Hauwezi ukampinga Mwenyezi Mungu ukafaulu. Hauwezi ukampinga Mwenyezi Mungu ukafanya nini? Ukafaulu. Unajiangamiza. Sasa wanaompinga Mwenyezi Mungu, nasema wewe ni sawasawa na shetani, kwa sababu shetani alianzisha upinzani na Mwenyezi Mungu. Anataka kujiweka sawa na Mwenyezi Mungu. Wewe ni sawasawa na shetani, au umekubali roho ya shetani ifanye kazi, ifanye huduma ndani yako? Umekubali roho ya shetani ifanye huduma ndani yako, ifanye kazi ndani yako. Shida yako ni nini? Tusiwe watu wa kumpinga Mungu. Watu wanapinga hata miradi za kanisa. Watu wanaweka hata ukabila katika kazi ya Mungu. Wanaweka tamaa katika kazi ya Mungu. Ukabila. Sema huyu father sio kwetu, kwa hivyo hatutamsaidia. Unafikiri unasaidia mimi ama unasaidia kazi ya Mungu? Hatutamchagua kwenye hii nafasi. Hatutakubali Hii huduma fulani fulani iendelee, na ni kazi ya Mungu. Kaa ukijua kwenye akili zako kwamba hakuna awezaye kumpinga Mungu. Wengine hata hawakuambii directly kwamba wanapinga kazi ya Mungu. Wengine hata hawajui directly kwamba wanapinga kazi ya Mungu. Wao wanafikiria wanakupinga wewe. Kwa mfano, hawatakusupport. Kama wewe ni father, hawatakusupport. Na nasema, hey, sana kanateseka. Haya. Hawatakuunganisha na watu ambao wanajua wanaweza kukusaidia. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua kuna watu ambao wanajua kwamba huyu mtu, kwa mfano huyu father, nikimpeleka hapa kwa hii familia asali, awasomee misa, hawa watu watambariki, watasaidia parokia. Watu wengine wakijua hivyo hawawezi kukupeleka, hawawezi kukuunganisha. Sasa wanafikiria wanakutesa usipate chochote, kumbe wanapinga kazi ya Mungu. Kumbe shetani anafanya kazi ndani yao. Wamemkubalia shetani achezee ndani yao na mkia kabisa. Wamemkubalia. Pinga kazi ya Mungu. Wakisikia kuna huduma inakuja, wakisikia Wakristo wanataka huduma fulani, wanataka waombewe, wanataka wakuwe na siku ya maombi. Hata wengine wanakataza watu wao, usiende katika maombi, usiende katika maombi ya Father, ila hali hawawapi kile ambacho wanahitaji. Acha kupinga kazi ya Mungu. Huwezi ukapinga kazi ya Mungu ukafaulu. Hauwezi ukapinga kazi ya Mungu ukafaulu. Hauwezi ukapinga kazi ya Mungu ukafanya nini? Ukafaulu. Tumsifu Yesu Kristo. Jiulize, kanisa ijaanza saa hizi, ilianza kitambo. Watu walianza kupinga kazi ya Mungu kitambo, lakini bado kazi ya Mungu inafanya nini? Inaendelea. Inamaanisha ni Mungu mwenyewe anaiongoza. Wamekufa, wameenda. Wengine hawezi hata ongea, wako chini. Wengine kiliwapata cha kuwapata kibaya sana, hata wana regret mbona walikuwa wanaongea mbaya kwa kazi ya nani? Ya Mungu, kwa watumishi wa nani? Wa Mungu. Weka imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Usiwe mtu wa kuinuka kupinga Mungu. Hakuna awezaye, hautaweza. Bora ni kazi ya Mungu, hautaweza. Ndio maana kazi ambayo sio yake Mwenyezi Mungu, hata ukiipinga inaisha, hata ukiifunga inaisha. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu walikuwa wanainuka na kazi wanasema ni ya Mungu, lakini pap, imeisha. Sio ya Mungu. Ya Mungu haipingwi. Hakuna anayeweza kupinga kazi ya Mungu na ukafaulu. Ukiona kazi imepingwa mahali na ikaisha na ikaisha hivyo, jua kwamba haikuwa kazi ya Mungu, kwa sababu hakuna awezaye kumpinga Mungu.
Hakuna awezaye kupinga kazi ya Mungu. Hakuna awezaye kupinga kazi ya nani? Ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Kwa hivyo usiogope. Mnafanya kazi ya Mungu, itaendelea. Watakupinga, wataongea mbaya, lakini kazi ya Mungu itaendelea. Kazi ya Mungu itafanya nini? Itaendelea. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi haya maneno yamenipa nguvu kwamba hakuna anayeweza kupinga Mungu. Mungu ako na uwezo na nguvu. Kwa hivyo tutaendelea na huduma, tutafanya kazi ya Mungu. Na kazi ya Mungu itabariki watu. Kazi ya Mungu itaponya watu. Kazi ya Mungu itafungua baraka katika mikono za watu. Ndio maana watu wanapokuja katika mikono zetu wanatoka hapa wakiwa wamebarikiwa. Wanatoka hapa wakiwa wamebarikiwa. Wanatoka hapa na mwanzo mpya. Tumsifu Yesu Kristo. Watu watapinga miradi ya kanisa, watapinga huduma, watapinga mtu, wakifikiria wanampinga huyo mtu, kumbe wanampinga Mungu, kwa sababu Mungu ndiye alimuinua. Watataka kupinga baraka katika mikono zako, kwa sababu baraka zinatoka kwa Mungu. Sasa wanampinga Mungu ambaye amekubariki. Wanampinga Mungu ambaye amefanya nini? Amekubariki wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna awezaye kumpinga Mungu. Ndio maana hata watu wakitumia nguvu zao za giza, wakitumia uchawi, ushirikina wao, mapepo, nguvu za baharini, sijui nini, vitu za Illuminati, hakuna siku wataweza kumshinda Mungu. Na wananisikia, hakuna siku mtaweza kumshinda Mungu au kumpinga Mungu mshinde. Ndio maana tunaendelea na kazi ya Mungu. Mutataka kutuloga, hamutaweza.
Mtataka kutufanyia vitu za uchawi, za ushirikina, hamtaweza. Mtainuka na mawivu zenu, bado tutaendelea kufanya kazi ya Mungu. Mtatamani huduma ikufe na bado itaendelea kubariki watu. Mtatamani huduma iishe, bado itaendelea kubariki watu. Tumsifu Yesu Kristo. Hii Jumapili ya leo, hili somo naomba likubariki. Hakuna atakupinga wewe. Wewe chagua upande wa Mungu. Unapochagua upande wa Mungu, unapochagua upande wa Mungu, Mungu mwenyewe anakufungulia mambo yako. Mungu mwenyewe anakubariki. Mungu mwenyewe anakupa neema. Mungu mwenyewe anakulinda. Hakuna watakao kupinga. Yaani watafanya vitu zao lakini hazitakushika. Utaendelea kubarikiwa. Watakusengenya, watakudharau, watafikiria wamefunga mlango, watafunga milango zako za kubarikiwa karibu zote, lakini itabaki mmoja ambaye itatoa maji nyingi. Yaani ogopa Mungu. Mtu atafikiria akikuunganisha kwa mtu fulani atakubariki sana, alafu anakosa kukuunganisha na mwingine na mwingine, alafu from nowhere Mungu anakuletea mtu mmoja anakubariki mpaka unashangaa. Hata ukiunganisha hizo vitu zote haingefikia hapo. Huyo ni Mungu. Hauwezi ukampinga Mungu. Hauwezi ukampinga Mungu. Hauwezi. Jamani, hauwezi ukampinga Mungu. Unajiletea madhara. Unajiharibia maisha. Unapingaje yule ambaye alikupa uhai? Unapingaje yule ambaye ako na mamlaka ya kuharibu uhai na kupeana uhai? Wewe uko na nini? Huyu mtu ambaye unampinga aliteuliwa na Mungu. Huyu mtu, hii kazi ambayo unaipinga iliinuliwa na Mwenyezi Mungu. Na Mungu angetaka kukupea wewe, angekupea. Angetaka wewe uifanye, angekupa, aseme wewe fanya. Lakini hakutaka wewe, alitaka huyu ambaye unampinga. Alitaka huyu ambaye umemdharau. Kwa hivyo, kamuulize Mungu, mbona umepea huyu? Mimi sina. Enda muulize Mungu. Muulize Mungu.
Hauwezi ukampinga Mungu ukafaulu. La, hauwezi. Ninakuhakikishia hautaweza. Unaweza ukashinda kama kweli hiyo kazi sio ya Mungu, lakini kama ni ya Mungu hautaweza. Enda kwenye Biblia, angalia kina Farao, angalia Mose. Farao alikuwa anapinga ujumbe wa Mungu, lakini baadaye aliangamia. Aliishia wapi? Baharini. Wale vijana ambao walikuwa wanamchekelea Yoshua, dubu zilitokea tu kichakani zikawaua wote. Mafarisayo, Masadukayo waliokuwa wanapinga Kristo na kupinga huduma yake waliangamia wote. Sasa unafikiria wewe ndio utabaki? Unafikiria wewe ndio utabaki? Hautabaki, utawafuata. Tumsifu Yesu Kristo. Utawafanya nini? Utawafuata. Kwenye somo letu la jumapili ya leo baada ya muda, majeshi ya Moabu na Amoni pamoja na baadhi ya Wameuni waliivamia Yuda. Unaposikia kuvamiwa, inamaanisha hivi: haujaandaliwa, haujaambiwa kesho tunakuja kukushambulia. Hapana, wanaingia tu na kukushambulia. Hujawachokoza, hujafanya chochote. Hata haya huwa inatendeka katika maisha yetu. Unapata watu wanakupiga vita, wanakuvamia kimwili, kiroho, wanakuvamia na unashangaa nifanye nini? Walivamia nini? Yuda. Watu kadhaa walikuja wakamwambia mfalme Yehoshafati, jeshi kubwa limekuja kukushambulia kutoka Edomu, ng'ambo ya bahari ya chumvi. Tayari wamekwisha teka Hasason Tamari. Tayari wameanza kukuvamia. Tayari wameteka watoto wako. Tayari wameteka biashara yako. Tayari wameteka ndoa yako. Tayari wameteka amani yako. Tayari wameteka tu usingizi upati. Tayari wamefanya kitu kibaya katika maeneo yako. Tayari wamefanya kitu kibaya katika maeneo yako. Hawa watu wa kukuvamia. Tumsifu Yesu Kristo. Hata kama ni mimi, hata kama ni wewe, ukishaambiwa tayari adui ako katika maeneo yako. Tumsifu Yesu Kristo. Je, una habari kwamba tayari adui ameingia katika maeneo ya kwako? Wewe angalia vile maisha yako inaenda. Angalia vile watoto wako wako. Angalia vile mnaishi. Tayari adui ameingia katika maeneo ya kwako. Na kama adui ameingia katika maeneo ya kwako, hauwezi kaa unyamaze tu Na adui aendelee kutenda maafa katika maeneo ya kwako. Huwezi kaa na kunyamaza tu, lazima ufanye jambo. Usipofanya jambo, huyu adui atakumaliza. Chunguza maisha yako, ni adui yupi amekuvamia? Pengine ni magonjwa kwa watoto, magonjwa kwa wanafamilia wako wote. Adui amevamia uchumi wako, fedha hakuna, chochote ambacho unafanya ni hasara, madeni yanaongezeka. Pengine amevamia amani ya familia yako, hamuna amani, mmekosana na kila kitu, kila mtu, kiti, watu, kuku, kila kitu mmekosana. Adui amevamia, amekuinulia maadui, hata wale marafiki, majirani ambao mlikuwa mnashirikiana nao vizuri wamekugeuka. Adui amevamia, alafu na wewe umenyamaza, hutaki kufanya chochote. Alafu wewe umenyamaza, unaangalia tu. Inafaa utende jambo. Tumsifu Yesu Kristo. Inafaa utende jambo. Wamevamia hata masomo, elimu ya watoto wako. Watoto wako walikuwa na perform vizuri, walikuwa wanakuja nyumbani na grades nzuri. Siku hizi wanapata mikia, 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 mikia. Mume wako aliyekuwa mtu mzuri, mtu wa heshima, siku hizi amekuwa bure sana. Anapotelea kwa pombe, harudi nyumbani. Ukimuuliza ni matusi, ni vita, hatoi chakula, hafanyi chochote, pesa zake hamzioni. Halafu umenyamaza hivi. Msikilize, Yuda imeshambuliwa tayari, adui ameingia kwa Yuda, wameshambulia. Yehoshafati ameambiwa habari, hata wewe sasa umeambiwa habari, nimekuambia. Yehoshafati alishikwa na woga, akamuomba Mwenyezi Mungu amuongoze. Hapa ndio tunakosea. Tunaposhambuliwa hatukai chini. Okay, tunashikwa na uoga ni sawa, lakini nafaa tukae chini na tumuombe Mungu atuongoze. Na watu wanaposhambuliwa hawamuombi Mungu awaongoze. Wanaanza kukimbia kwa waganga, wanaanza kukimbia kwa wachawi, wanaanza kukaa tu. Hata mwenye alikuwa anakuja kuja kanisani haji, kuja misa haji. Hao father nimeyapitia hata nikaona nikae ukae nini nyumbani? Kuja ulize Mungu, Mungu niongoze kwenye haya mashambulizi. Nimeshambuliwa, nifanyaje Mwenyezi Mungu? Yehoshafati alimuomba Mungu amuongoze. Jamani, tuwe na tabia ya kuomba Mungu atuongoze. Na Mungu hawezi kukuongoza ushindwe, lazima utashinda. Acha kujiongoza mwenyewe. Omba Mungu mwelekeo. Mungu nipe mwelekeo. Nifanye aje kwenye haya mambo? Niende wapi?
Nikimbilie wapi? Nichukue hatua gani katika maisha yangu? Tuombe Mungu atuongoze. Haya ni maisha ya sala, maisha ya kuja misa, maisha ya kuomba ushauri kwa mapadri na kuwa wazi kwake Mwenyezi Mungu. Acha kunyamazia mambo ambayo inakutesa. Acha kunyamazia mambo ambayo inasumbua maisha yako. Mshirikishe Mungu na umuombe akupe mwongozo. Ufanyaje? Tumsifu Yesu Kristo. Yehoshafati alipomwomba Mwenyezi Mungu mwongozo, nini ilifuatia? Akatangaza watu wote nchini Yuda wafunge. Unajua, wakati tunapata adui ameingia, mara nyingi tunang'ang'ana tumfukuze huyo adui, kumbe kuna mambo mengine. Relax. Amemwomba Mungu mwongozo. Saizi anasema tufunge. Angekuwa mtu mwingine anasema chukueni panga, kisu, twende, chukua hata umbwa na mawe na viboko na bunduki, twende tupigane. Amesema hapana. Tayari adui yako kwa hili, lakini anasema watu watafikiria ni mtu mjinga, lakini unajua kile ambacho unafanya. Tunamuomba Mungu mwongoze, na sasa anaambia watu tufunge. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, wale ambao mnanisikiliza vizuri, kuna adui wengi ambao wanatushambulia. Dawa yao hata sio kwenda kutukana nao, sio kwenda kupigana nao. Sali, funga, jinyime kwa ajili ya hiyo vita ambayo unapitia. Funga kwa ajili ya hawa. Na mnajua unaposali na kufunga, unasimama na sadaka yako kuongoza huo mfungo wako. Mungu akutetee katika huo mfungo wako na kila ambacho umefunga ukiombea. Sasa Yehoshafati ametangaza mfungo. Tuwe na tabia ya kusali na kufunga kwa ajili ya mambo ambayo tunayaombea. Tuwe na tabia ya kusali na kufunga kwa ajili ya mambo ambayo tunafanya nini? Tunaiombea. Na watu waliitikia mwito. Saa hizi tuko karibu kuanza msimu wa Lent, wa Kwaresma, ambayo inatuita tusali na kufunga. Kuna kufunga, kusali na kutoa sadaka. Watu wanafunga tu siku moja, siku ya Ash Wednesday. Siku zingine zote watu wamerudia maisha yao ya kawaida. Ila hali ni wiki kadhaa za kufunga, kusali na kutoa sadaka. Tunaposhambuliwa, haujashambuliwa peke yako, tumeshambuliwa sisi kama jamii. Ndio maana watu wakaja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda, wakakusanyika ili kumwomba Mwenyezi Mungu awasaidie.
Walikusanyika na nia moja kumwomba Mwenyezi Mungu awasaidie. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie. Mimi na wewe tumeshambuliwa, adui ameshaingia katika maeneo yetu. Sasa ni kusali na kufunga ili Mungu aweze kutusaidia. Ili Mungu aweze kutusaidia. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, msaada wetu unatoka kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Usiwe unaangalia mahali pengine, angalia kwa Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi. Hapo ndio msaada wetu uko. Hapo ndio msaada wetu unatoka. Hapo ndio msaada wetu unatoka. Yehoshafati akasimama katikati ya kusanyiko la watu wa Yuda na Yerusalemu mbele ya ua mpya wa nyumba ya Mwenyezi Mungu, mbele ya kanisa. Akaomba kwa sauti akisema. Sikia vile Yehoshafati aliomba. Tumsifu Yesu Kristo. Tambua kwamba Mungu ambaye tunamuitisha sio miungu, ni Mungu wa babu zetu. Alianza, E Mwenyezi Mungu, Mungu wa babu zetu, wewe ndiwe Mungu uliye mbinguni. Tambua kwamba Mungu wewe sio tu Mungu, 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 wewe ni Mungu wa babu zetu, wewe ambaye uliokoa na kukomboa mababu zetu, uliwatoa utumwani. Ni wewe tunakuja kwako. Tambua ukuu wake Mwenyezi Mungu. Yehoshafati hakuanza kusema, Mungu tumeshambuliwa, hebu fanya kitu. Alianza kwa kutambua ukuu wa Mungu. Alianza kutambua kwamba ni Mungu aliyekuweko, anaendelea kuweko na atakuweko, Mungu wa babu zetu. Kama alikuwa Mungu wa babu zetu, babu ni zetu, ni wetu, kwa hivyo hata yeye ni Mungu wetu. Tunamtambua na atatenda katika maisha yetu. Anatambua mamlaka ya Mungu. Wewe unazitawala falme zote duniani. Kwa hivyo hata hii ambayo inakuja kutushambulia, wewe ndio mkubwa wao. Wewe ndio mkubwa wao. Unao uwezo na nguvu, wala hakuna awezaye kukupinga. Tumsifu Yesu Kristo. Ukishatambua hivyo, ukishaelezea Mungu hivyo kwamba ako na uwezo na nguvu na hakuna anayeweza kumpinga, tujifunze kuanza maombi yetu hivyo. Kisha ambie Mungu hakuna anayeweza kukupinga, lazima tu atatenda kwa njia zake.
Lazima tu atatenda kwa njia zake. Lazima tu atakomboa watu wake. Lazima tu ataimarisha watu wake. Lazima tu ataimarisha watu wake. Tambua, hakuna mtu ataweza kumpinga nani? Mwenyezi Mungu. Utaanzaje ndio umpinge Mungu? Ndio uweze? Hauwezi ukafaulu katika kumpinga Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Pia kwenye sala ya Yehoshafati anatambua miujiza ambayo Mungu alishafanya. Tumekuwa kwenye huduma, pengine katika maisha yako umeona yale ambayo Mungu amekutendea. Yataje. Umesikia amesema ni wewe e Mungu wetu uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii wakati watu wako Israeli walipoingia katika nchi hii, ukawapa wazao wa Abrahamu rafiki yako iwe yao milele. Uliyewafukuza watu, uliyewafukuza wa kutupinga, wale ambao wangetuzuia tusiingie katika hiyo shamba. Tambua kazi ya Mungu. Tambua miujiza ambayo Mungu ametenda katika maisha yako. Tambua mambo makubwa ambayo Mungu ametenda katika maisha yako, na kupitia kwa haya mambo makubwa ambayo Mungu ametenda katika maisha yako, basi peana ombi lako. Sasa mimi Mungu nakuamini, umemponya mtu, umefanya hivi, ulinifungulia njia, ulinipa ndoa, ulinipa kazi, ulinipa mchumba, ulinipa amani, nini na nini. Hata kama hajafanya kwako directly, amefanya kwa mwingine, ulimponya jirani yangu hapa, naamini hata mimi unaenda kunitendea. Amen. Naamini hata mimi unaenda kufanya nini? Kunitendea. Naamini hata mimi unaenda kunitendea, na Mungu atakutendea. Mungu hawezi kukuacha. Mungu hawezi tuacha. Lazima atatutendea. Anasema vizuri, nao wamekaa humu na kukujengea hekalu kwa heshima ya jina lako, wakijua kwamba wakipatwa na maafa yoyote, vita, maradhi mabaya au njaa, basi watakuja na kusimama mbele ya nyumba hii, mbele yako, wakulilia katika shida zao, nawe utawasikiliza na kuwaokoa.
Walikujengea kanisa na wanajua kwamba wanapopatwa na njaa, maradhi, nini na nini, wanakuja hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe unapopatwa na maradhi na njaa na ugomvi na nini, unaenda wapi? Kumbe unapoenda kwa nyumba ya mganga, kwa nyumba ya mchawi, mpiga ramli, kusoma viganja, unakosea, unaenda a wrong place. Unaenda mahali ambapo hapafai. Unaenda mahali ambapo hapafai. Unasimama mahali ambapo hata ukiitisha baraka haziwezi kuja. Nenda usimame kanisani. Ndio maana kanisa liko, hizi vitu zote ziko, kwamba wakipatwa na maafa yoyote, vita, maradhi mabaya au njaa, basi watakuja na kusimama mbele ya nyumba hii yako. Na hizi vitu zote huwa zinatupata. Unaenda wapi? Na ukisimama hapo ukiomba, Mungu atakusikiliza na kujibu maombi yako. Mungu atakusikiliza na kujibu maombi yako. Baada ya kumpa Mungu hizi sifa zote na kutaja yale ambayo Mungu ametenda, miujiza ambayo Mungu ametenda, na kutaja kwamba tukisimama mbele ya hekalu tukiomba, tukikumbwa na chochote, maafa yoyote, tukisimama mbele ya kanisa tukiomba, unaenda kujibu. Ndio sasa Yehoshafati anapeana shida yake. Ndio sasa Yehoshafati anapeana shida yake. Anasema hivi: sasa watu wa Amoni, Moabu na wa mlima Seiri ambao hukuwaruhusu babu zetu wawashambulie. Yaani watu ambao hatujawafanyia kitu chochote, hatujawakosea, wameanza kututendea mabaya. Watu ambao hatujawafanyia kitu chochote kibaya, ndio hao wameinuka, wameanza kututendea mabaya. Wanakuja kututoa katika nchi ambayo ulitupa wewe. Wanakuja kututoa katika nafasi ambazo wewe ulituweka ndani. Sasa tunawasilisha kesi yetu kwake Mwenyezi Mungu. Na wasilisha kesi yako kwa Mungu. Wewe ndiye Mungu wetu, waadhibu, kwani sisi hatuna uwezo wowote. Kweli hatuna uwezo. Adui amekushambulia mpaka yuko nyuma. Sisi hatuna uwezo. Tegemeo letu ni kwa Mungu. Tegemeo letu ni kwa Mungu. Hatuna uwezo mbele ya wachawi nini na nini. Hili ni jeshi kubwa.
Wako na connections, wanajuana na wakubwa. Hatuna uwezo. Kwa hivyo tusaidie ewe Mwenyezi Mungu, tusaidie Mungu, tusaidie ewe Mwenyezi Mungu. Watu ambao wamekuja kutushambulia ni wengi. Nitetee. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo mimi na wewe jifunze kuwasilisha kesi yako kwake Mwenyezi Mungu, jinsi Yehoshafati alivyowasilisha kesi yake kwa Mwenyezi Mungu. Yaani anafanya hizi vitu zote, lakini maadui tayari wameingia kwenye eneo lake. Hahangaiki. Tulia, wewe ni mtoto wa Mungu. Mungu atafanya nini? Atatenda. Ni jeshi kubwa, lakini Mungu wetu atafanya kazi. Ni jeshi kubwa, lakini mtaona yale ambayo Mungu anaenda kutenda katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Alafu anamaliza kwa kusema hatujui la kufanya, ila tunatazamia msaada kutoka kwako. Mungu, sijui nifanye nini kwa hii hali yangu, kwa hii ndoa yangu, kwa watoto wangu, kwa huyu mume wangu, kwa huyu mke wangu, kwa haya magonjwa, kwa hizi majini, mapepo ambazo zinanitesa, vitu ambazo zinatembea kwa mwili, sijui nifanye nini, lakini natazamia msaada kutoka kwako. Amen. Hivyo ndivyo sala ya Yehoshafati iliisha. Tunatazamia msaada kutoka kwako. Hatuna mahali pengine pa kuangalia. Mungu, hatuna mahali pengine pa kuangalia. Tunatazamia msaada kutoka kwako. Tumsifu Yesu Kristo. Wacha Mungu ajue, mwambie Mungu, mimi sina mahali pengine pa kuangalia. Sina mahali pengine pa kutegemea. Ninaangalia kwako. Maadui wanapoinuka, sina mahali pa kuangalia, natazamia msaada wako. Yaani unaambia Mungu, ingilia kati katika hii shida yangu. Na Mungu anapoingilia kati, anakupa suluhisho. Na kweli baada ya hiyo sala Mungu aliingilia kati kupitia nabii Yahazieli. Kusoma kuanzia mstari wa 15 nasema, Yahazieli akasema, sikilizeni watu wa Yuda na wakazi wa Yerusalemu na mfalme Yehoshafati. Mwenyezi Mungu awaambie hivi, msiogope wala msihangaike kwa sababu ya jeshi hili kubwa. Ndio maneno na kuambia hata wewe unayenisikiliza, usiogope wala usihangaike kwa sababu ya jeshi hili kubwa, kwa sababu ya magonjwa makubwa, kwa sababu ya madeni makubwa, kwa sababu ya hii chuki kubwa ambayo majirani zako wamekuwekea, kwa sababu ya hizi nguvu za giza za kishetani. Vita hivi si vyenu bali ni vya Mungu. Kumbe tunaposali na kumtumainia Mungu, tunakabidhi changamoto zetu zinakuwa za Mungu. Vita vyetu vinakuwa vya nani? Vya Mungu mwenyewe ashughulike. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, vita ambazo napitia Zifanye ziwe za Mwenyezi Mungu. Mpe Mwenyezi Mungu apambane. Kama ni watu wanakupiga vita, wacha mwenyewe apigane na wao. Wacha mwenyewe apigane hizo vita. Na anatoa program. Kesho washambulieni wakati watakapokuwa wakipanda bonde la Sisi, mtawakuta mwisho wa bonde mashariki mwa jangwa la Yerueli. Hamtahitaji kupigana vita hivi. Nyinyi jipangeni tu, halafu mngojee na mtaona Mwenyezi Mungu akiwashinda kwa niaba yenu. Yaani mjipange tu na mngojee ushindi. Yaani sala ya Yehoshafati ilikuwa kubwa sana. Hakuna anayeweza kumpinga Mungu. Hata jeshi kubwa haliwezi likampinga Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Yehoshafati wakajipanga, wakajipanga na wakajipanga vizuri sana. Na baadaye Yehoshafati akapanga watu, akaweka watu wa kuimba mbele, wana masifu mbele. Kuna nguvu katika sifa. Wakaanza kumsifu Mwenyezi Mungu. Tukisoma kuanzia mstari wa 22 nasema, wakati walipoanza kuimba na kusifu, Mwenyezi Mungu aliwavuruga akili wanajeshi wa Amoni, Moabu na wa mlima Seiri waliokuja kupigana na Yuda, na wanajeshi hao wakashindwa. Watu wa Amoni na wa Moabu wakawashambulia wenyeji wa mlima Seiri na kuwaangamiza kabisa. Baada ya kuwaangamiza, wakazi wa mlima Seiri wakaanza kushambuliana wao kwa wao, wakaangamizana. Jeshi la Yuda lilipofika penye mnara wa ulinzi huko jangwani, waliangalia upande wa maadui, wakaona maiti zimetapakaa kila mahali. Hakuna mtu yeyote aliyenusurika. Yaani wale ambao walikuwa wanakuja kukuangamiza wamejiangamiza wenyewe. Nani anayeweza kumpinga Mungu? Hakuna. Na Mungu atatenda. Naomba Mungu akakupigania katika maisha yako. Kwa hivyo tufanye nini? Kuwa mtu wa sala, kuwa mtu wa maombi, kuwa mtu wa kutambua uwepo wa Mungu katika maisha yako. Tambua kazi ya Mungu, penda kanisa, toa sadaka, omba dedication masses, tenda mambo mengi makubwa ya Mungu na Mungu atakuimarisha. Mungu atakuimarisha. Utashangaa mambo makubwa ambaye Mungu atakufanyia katika maisha. Kwa hivyo unapofanya kazi ya Mungu usiogope. Watajaribu kupinga wewe, kumbe wanampinga Mungu, lakini hawataweza. Songa mbele, mtumainie Mungu, sali kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa Jumapili ya leo. Nakushukuru kwa huu mwezi mpya, mwezi wa pili. Naomba uwe mwezi wa baraka kwa kila mmoja wetu. Uwe mwezi wa maendeleo, mwezi wa uponyaji. Tuondolee magonjwa na tuondolee mabaya. Na Jumapili ya leo umetufundisha kwamba hakuna anayeweza kukupinga wewe. Mungu, watu wengi wanainuka kupinga kazi yako, kupinga huduma yako, kupinga kazi yako. Naomba mwenyewe ujidhihirishe na kututetea. Mwenyewe ujidhihirishe na kufungua njia. Mwenyewe ujidhihirishe na kutupa uponyaji wa mwili na roho. Mwenyewe ujidhihirishe na kutupa ushindi. Tunakataa nguvu zote za giza, kazi yote ya kumpinga Mwenyezi Mungu.
Kazi ya kiuchawi, kazi ya kiushirikina, uganga, Illuminati, vitu za baharini, vitu za giza, madhabahu ya kishetani, chochote ambacho wanainua ili kupinga kazi ya Mungu, tunazikataa zote katika jina takatifu la Kristo. Naomba Mungu na akatende. Tunaomba Yesu Ekaristi na akatende. Mambo makubwa yake Mwenyezi Mungu na izidi kuonekana katika maisha yetu. Tunavunja giza. Tunavunja madhabahu ya kishetani. Ratiba zote za kumpinga Mungu tunazikataa. Mungu jidhihirishe katika maisha yetu, dhihirishe katika familia zetu. Hata wanaopinga huduma, Mungu wabadilishe. Kazi yako isikufe, kazi yako iendelee. Watu wapone, watu wapate amani, watu wakombolewe, watu wazidi kukutukuza wewe kwa sababu wewe ndio unatenda haya yote. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena mema. Miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu iendelee kutendeka katika maisha ya kila mmoja wetu. Wote ambao wananisikiliza napoomba saa hizi, naendelea kuachilia neema za Mungu juu yao, naendelea kuachilia mazuri yake Mwenyezi Mungu juu yenu. Surprise miracles zake Mwenyezi Mungu zidi kuonekana juu ya maisha yenu. Mpone mwili na roho, mkombolewe na msipingwe mahali popote, mpate kibali. Mpate kibali kwa sababu ni Mungu aliyeanzisha hiyo kazi katika maisha yako. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea. Tuombee ushindi, tuombee kazi ya Mungu iendelee mbele vizuri na tusipigwe vita mahali popote. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda. Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ninawatakieni Jumapili njema. Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga. Kweli hakuna awezaye kumpinga Mungu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.